Yaa Salaam TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yeyote ambaye kuwa atapuuza vikao kama hivi, yeyote ambaye havithamini vikao kama hivi, yeyote ambaye hatafika katika sehemu kama hizi, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, duniani atakuwa na maisha ya dhiki sana duniani, na akhira wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, huyo akhira tutamfufua hali ya kuwa kipofu. Kwa hivyo vikao kama hivi ni vikao yatakiwa watu wavihadhari sana. Kila siku viwe vinazidi, kila siku iwe unavipendelea, kila siku iwe waviulizia viko wapi wende, sio kila siku wewe wavikimbia kimbia. Duniani utakuwa na maisha mabaya, akhera utafufuliwa kipofu. Vikao kama hivi ulama wa tasawuf wanasema vinakuwa na faida tatu. Kwanza, ndani yake vinakuwa na istighfar, alafu inakuwa na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu la tatu kunakuwa na tahlil la ilaha illa Allah. Vitu vitatu hivi pamoja na vingine vinavyopatikana vina faida kubwa kwa mwanadamu kila siku, kila wakati. Ndiyo maana wanawachuoni wakasema, watu wa tasawuf wanasema kuna kitu kinaitwa at-takhalli. At-takhalli, ujisafishe kila asubuhi. Sema Sheikh Abdul Qadir Jilani ameweka miradi maalum, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi mara 100 kwa ajili ya at-takhalli, ujisafishe kila siku. Uanze na hivi kwanza, alafu kila baada ya saa moja masaa mawili urudie tena vitu kama vile, ulete istighfar mara kwa mara. Hadithi nyingi zasisitiza ukileta istighfar kila baada ya masaa 6, basi madhambi yako yote hayaandikwi katika daftari lako. Faida kubwa sana. Wa qul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfar mbali ya kufutiwa madhambi, lakini yursilis samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atawaletea mvua, mvua ya neema. Mwenyezi Mungu atawaletea pesa. Wayumdidukum bi amwali wa banin, Mwenyezi Mungu atawaletea watoto wazuri. Kwa sababu ya nini? Istighfar. Istighfar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man lazima istighfara yaj'alu Allahu lahu min kulli dhiqin faraja. Mtu akilazimiana na istighfar kila saa ita istighfar, astaghfirullah, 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 kwa siku yoyote, basi dhiki Mwenyezi Mungu anaitoa. Akaenda Mtume mpaka asema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kwa sababu istighfar tu.
Pesa wewe kuitikia, ukiitikia tu hakuna hela. Ukisema bora wewe una istighfari wala una istighfari, basi kwa njia usiyodhania utapata riziki zako wewe. Basi ni ya pesa, ni ya watoto, ni ya mali, ni ya kila kitu, ni akili, ni ya afya. Vyote ni vitu ukilazimiana istighfar, Mwenyezi Mungu anakufanyia sahali katika maisha yako. Salatu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wanasema salatu ala nabii hii inaitwa at-tahalli. Hii ndio unajipamba sasa. Kuna mambo yatakayokupata huko mbele lazima yapatikane at-tahalli. Kwanza ujipambe, ulete nazo mara 100, istighfar mara 100, alafu ita salatu ala nabii mara 100 kila wakati, mara kwa mara. Salatu ala nabii kama tunavyosema zina faida nyingi, zina mambo makubwa sana. Vikao kama hivi vinaletwa maalumu kwa ajili ya kuswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni mambo madogo katika mambo ambayo astahiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa. Ni unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotetewa na Waislamu wa mwanzo. Watu wametoa pesa zao, watu wameacha miji yao, watu wameacha familia zao, wakaacha mali zao, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Leo kwa Wakoroge hapo, uko Korogwe bwana, uko Korogwe, haiwezekani kuja. Lakini mpira ni lenda. Ngoja Simba na Yanga utatoka huko na ukwenda nenda hudhuria huko. Nenda Mwanza. Haya. Salatu ala nabii Waislamu habari zake ni kubwa mno. Kwa haraka haraka kuna kisa cha Ibn Shajari ambao kimetolewa maarufu, wanachuoni wote wanajua na wanafunzi wenzangu tumesoma vitu kama hivyo. Alipokuwa akisomesha darasa akafika mahali Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema kulla yawmin huwa fi sha'ni. Mwenyezi Mungu asema katika Sura Ar-Rahman, kila wakati Mwenyezi Mungu yuko katika jambo jingine, kila wakati, kulla yawmin huwa fi sha'ni, Mwenyezi Mungu kila wakati yuko katika jambo jingine. Yule mtu baada ya kusomesha aulizwa na mtu asiyemjua nini maana yake kula yawmin huwa fi sha'ni. Hivi sasa utajua, lakini wakati huu kaulizwa swali hilo, yule bwana hajui atoke vipi. Amwambia anipe nafasi kama siku tatu hivi nifanye muraja kidogo. Kila akifanya bidii, kila akifanya bidii hapati kitu, hajui jambo lake. Kila anavyomenyana wapi. Yule bwana siku moja alala ameota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja anamwambia, umeuliza swali wewe, kula yaumin huwa fi sha'ni, hujui eh? Basi wewe mwambie ni umuru yubdiha wala yabtadiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mambo ambayo kuwa anayazusha lakini hayaanzishi. Ni mambo ya siku nyingi yashapangwa katika adhabu, mambo yanakwenda tu hivi sasa. Yarfau aqwaman, Mwenyezi Mungu ananyanyua watu kila wakati, kila yaumi. Utaona wewe mara umenyanyuliwa, mwingine kateremshwa chini, mwingine kwa tajiri, mwingine kwa maskini, mwingine kafanywa mbaya, mwingine kapelekwa juu katika mambo ya daraja. Kila yaumi, kila wakati Mwenyezi Mungu fi shani. Bwana akaeleza vizuri kabisa, amwambia na aliyeuliza swali ni Khidri alayhi salam. Asema ataona kesho. Asubuhi amuuliza yule bwana aje tena. Ehe, ndio swali langu nilisema leo, jibu hanipe. Bwana mueleza kuonaga kinaga ubaga. Safi kabisa.
Na wewe ni Khidri. Jamaa kumwachia, na wewe ni Khidri. Amwambia salli ala man allamaka hadha, mswalie ambaye amekufundisha haya. Ili jibu hili lilikuwa haliwezekani. Watu waonyeshana uwalii. Hii ni faida ndogo tu ya salatu ya nabii. Huwezi, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango chungu mzima kwa salatu ya nabii. Ya ilmu ndio usiseme, ilmu unaoijua na ilmu usioijua unapata kwa salatu ya nabii. Jambo la tatu ambalo kuwa linapatikana katika vikao kama hivi ni la ilaha illa Allah. Huu ni uradi mkubwa, uradi ambao ndio uliozalika na kila kitu. La ilaha illa Allah ni uradi ambao mtu atakiwa aulete mara kwa mara. La ilaha illa Allah ni uradi ambao wanachuoni wasema hauna ria. Ukitembea la ilaha illallah, mdomo wako haunyanyuki, madomo hayanyanyuki, endesha gari tu wewe, watu wazungumza mwenyewe, endesha gari tu. Kama kuna daladala la ilaha illallah, hakuna kuonaye kama wasema la ilaha illallah. Ni vitu vina siri kubwa kabisa. Sasa ukiwa ni mtu wa la ilaha illallah, tutakujua tu kwamba huyu ni mtu wa miradi ya la ilaha illallah, kwa sababu siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba mmoja akimwita Al-Harith ibn Malik Al-Ansari. Huyu sahaba alikutana na Mtume Muhammad sallam, Mtume akamwambia kaifa asbahta, umeamkaje? Akamwambia asbahtu mu'minan haqqan, mimi nimeamka leo ni muumini sawa sawa. Jibu ambalo kuwa siwezi kusema wote hapa hatuna jibu hilo, wako hawakosi wale watu wazuri, lakini jibu gumu kusema asbahtu mu'minan haqqan, ujigambe hivyo mbele ya Mtume Muhammad sallam. Basi bwana sahaba huyo akasema, mimi bwana mimi kweli kweli ngangari kweli kweli, kindaki ndaki, mu'min sawa sawa. Mtume Muhammad sallam amwambia likulli shay'in lahu haqiqa, kila jambo lina hakika. Kweli umesema la ilaha illallah, wewe ni sawa sawa, muumini sawa sawa, kuna hakika yoyote utatupa? Amwambia ndio, kaanni anzuru ila ahli jannati wa hum yunaamuna, mimi hapa ndipo kama naona watu wa motoni, watu wa peponi wanafurahishwa, kama nawaona hivi. Ingekuwa na itikadi kubwa. Akaendelea, mimi naona kama naona watu wa motoni waadhibiwa, kama nawaona hivi, kama naona arshi ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad anamwambia arafta falzam, wewe kweli wamjua Mwenyezi Mungu, wewe lazimiana, kamata hapo hapo. Akamwambia mara tatu, arafta falzam. Ukiwa na la ilaha illallah Waislamu, basi daraja yako itakubwa, utapata certificate ya kwamba wewe ni al-arif billah. Mambo yasiyoonekana utayaona, mambo yasiyosemekana utayasikia, mambo watu hawajui utayajua, kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watukufu Waislamu, Waswahili si wasikilizaji wazuri. Wazungu vikao kama hivi huwekwa na posho na manyumba na manini na manauli, kwa hiyo hakupatosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie kabuli angalau tuwe na la ilaha illallah, sallu ala nabii 100 na istighfaru 100 kila siku, ili tupate ile atakhalli Na atahalli, alafu tupate atajalli. La ilaha illallah ndio tajalli, ndio unafungukiwa na mambo. Mwenyezi Mungu ajalie walioweka hadhara kama hizi, Mwenyezi Mungu awalipe maheri mengi, na sisi tuliohudhuria Mwenyezi Mungu atupe thawabu kama waliozipata wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yaa Salaam TV.